Hapa kitambo ulikuja na Sugunyo, Sugunyo nayo ikakupatia ushindi dhidi ya Wanyonyi. Sasa ukaja na ingine, tumekuwa na tashwishi kidogo, tunaona Mdunga Mbunga kidogo ukose kustahili nayo, ila dakika ya mwisho umeng'ang'ana, umefaulu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu katika juhudi zote, maana Wanyonyi alikutana na ngumi ya Sugunyo iliyotoka Ukraine, na huyu Lukia Musi nilimwambia jina lake mpaka leo anaitwa Lukia kwa sababu pia nilijua tu kivyovyote atake anapigwa, anataka anapigwa, yaani kachomoa raundi hii kamaliza.
Rukia Mbuni.
Mungu ambariki, aende Uganda kwao akasali akikesha. Bomba akakutana na Mandonga, akajua alikuwa anasikia mzigo. Kama Wanyonyi alikuwa anaona kaburi, hata huyu Lukia Musi ameona shughuli yangu. Mandonga anajua kuchochi na anajua kusukuma ngumi. Mtu ya kazi akitaka muda wote na wakati wote, hata akitaka raundi iongezwe zaidi mbili, tuweke mkanda pembeni, kipigo kinamhusu pale pale.
Nakumbuka pale raundi za mwanzo mwanzo, kuna mahali alikupata na uppercut, ukaja ukaonekana umekasirika hadi ukaja ulikuwa haujamsoma au kulienda vipi pale?
Mchezo wa boxing huwa kawaida siku zote wanasemaga mchezo sio vita, ila mnapoanza kupigana mnakuwa na sura za upendo, sio kazi. Hata mili inapungua inakuwa midogo, lakini kazi inapoendelea huwa sura inabadilika, inakuwa kazini, roho inachukia. Nilikuwa nawaza kila ngumi nayorusha, najua nanikosesha gani, nikipiga ngumi najua hii ngumi nakosa nyumba ya kifahari, nataka mapema nikachukua nyumba yangu Tanzania, nimepiga Wanyonyi, nimepata magari mawili, leo napata mkanda. Nikirudi Tanzania ili Rukia akikaa kwao atakuwa anaona Mandonga anapotrend kwenye mitandao, maana nitachukua ghorofa nzuri, nimejua na bosi Tanzania DStv na utawala wa Big Time wanamwambia Mandonga unaenda kupewa nyumba ya ghorofa moja kumpiga huyu Rukia. Sasa ni hilo tu.
Sawa, champ, swali la mwisho sasa, ulikuja na Sugunyo, sasa umetuletea Mdunga Mbunga, tutegemee nini na lini?
Kawaida wanasema hivi, subira tayari na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga sasa, kwa sababu nimekuja nimekutana hii Muganda ya Maganda, nitajipanga tena kivingine, nitakuja na slogan mpya hapo ngumi hiyo akishoboka Wanyonyi, sasa hiyo kaburini moja kwa moja.